Yesu mwenye uwezo wote, Baba wa rehema, ninakutukuza kwa ajili ya wakati huu, ninakutukuza kwa ajili ya majira mengine haya, ninakutukuza kwa ajili ya mahali hapa, lakini ninakutukuza kwa ajili ya kila anayefuatilia vipindi hivi Bwana. Ninaomba huruma zako kwa ajili ya familia yake, ninaomba huruma zako kwa ajili ya uchumi wake, ninaomba huruma zako kwa ajili ya afya yake, ninaomba huruma zako kwa ajili ya mifumo yake yote ya kiroho na ya kimwili. Damu yako ikapite na kung'oa kila kilichojinua kinyume na utukufu wa jina lako kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Yesu mkombozi wetu na mwokozi wetu. Na kushukuru jemedari wa vita kwa ajili ya uaminifu wako na utukufu wa jina lako kwenye maisha yetu. Basi ninakuomba leo tusaidie kila nafsi ikafunguke sawasawa na mapenzi yako, maana sote Yesu tunatamani na tunang'ang'ana tuingie mbinguni na turithi ule urithi uliotukusudia. Asante kwa uaminifu wako na utukufu wa jina lako, maana unastahili sifa, enzi na mamlaka. Tumeomba tukiamini na kushukuru, amen. Basi ndugu mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry, ni siku njema tena leo Bwana ametujalia Pasaka tumeimaliza salama, lakini baada ya Pasaka kuimaliza salama, Yesu ametujalia neno ambalo linaweza kutusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Tunakumbuka maisha ya Bwana Yesu kuishi kama mwanadamu, mateso yake kuyapitia kama mwanadamu, lakini pia tunakumbuka kupaa kwa Bwana Yesu. Ni kitu ambacho kimekamata mfumo wa maisha ya kila mtu, kwamba kila mtu aliitwa duniani kwa kusudi maalum. Ni lazima atasumbuka kupitia lile kusudi mpaka alitimilize. Lakini katikati ya kusumbukia lile kusudi mpaka alitimize kuna kufa. Lakini kuna kufa, isipokuwa tukumbuke kuna nyakati za mwisho. Makaburi yatafumuka na itatoka miili mle. Maana yake watu watapata tena kuibuka mara nyingine, lakini wakati wa kwenda kwenye hukumu unakuja. Asante sana. Yesu Kristo Bwana wetu ametuthibitishia haya. Sasa hatuongelei habari ya mauti tena hapa, tunaongelea habari ya uzima wa milele. Habari ya uzima wa milele ambayo tunaongelea kulingana na nguvu ya kufufuka kwa Bwana Yesu, kwamba kutupigania sisi, lakini na uwezo wa kupaa juu mbinguni, kukaribia ukuu na kiti cha enzi, ufalme wa mbinguni. Mwanadamu siku ya leo, kama vile Kristo alivyomaliza kazi yake akapaa, maana yake akatutumia Roho Mtakatifu awe msaidizi kwetu, ili na sisi tunapomaliza kazi tukauishi ule uzima wa milele. Kichwa cha neno siku ya leo kinasema lango la mbinguni likupokee, ama kupokelewa na lango la ufalme wa mbinguni. Kupokelewa na lango la ufalme wa mbinguni, kwamba ili mwanadamu kuushinda ulimwengu na apate ridhaa ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni lazima aweje kimaandiko. Na sisi sote tunapaswa kupambana kwenye mazingira haya, tunapaswa kupigana kwenye mazingira haya ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Vitu hivi vimekuwa vikiongelewa kimoja kimoja na pengine vilileta mashindano kwa watu, na baada ya kuleta yale mashindano imetokea kwamba watu hawaelewi ni namna gani waishi ili waingie kwenye ufalme wa mbinguni. Kila mtu anajitahidi kivyake, lakini kila anapojitahidi anajikuta kuna kitu kingine amekiacha nyuma. Leo tutasema miongoni mwa hivyo vitu, na Roho Mtakatifu ataenda kukusaidia vingine vingi zaidi ambavyo ngazi ya kwake itakuwa ni hii. Ngazi ya kwake itakuwa ni hivi, vile vingine utakavyoongezewa na Roho Mtakatifu vitakuwa mwendelezo wa kukuingiza kwenye ule urithi ambao Bwana Yesu ametukusudia. Asante sana. Sio kitu kirahisi kupokelewa na lango la ufalme wa mbinguni.
Hilo tulijua tu kwamba sio kitu kirahisi, sio jambo rahisi, sio jambo jepesi. Na ndio maana maandiko yanatuambia tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata siku ya leo, ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Asante sana. Lakini la kujifunza hapa ni jambo gani? La kujifunza hapa ni kwamba kila mtu aliumbwa na hapa duniani sisi ni wapitaji. Na kama sisi ni wapitaji, maana yake kuna mahali tunakwenda. Na ikiwa kuna mahali tunakwenda, huko tunapokwenda tutaenda kutoa majibu ya kile tulichotumwa. Huko tunapokwenda tutaenda kutoa majibu ya kile tulichoagizwa kukifanya. Asante sana. Bwana Yesu ametujalia pointi kadhaa za kuzipitia. Tukumbuke maisha aliyoyaishi, alafu tuyalinganishe na maisha tunayoishi sisi tunaotamani kuingia ufalme wa mbinguni, ya kwamba ni sahihi tupo ama hatupo sahihi. Tutaziangalia pointi hizi na kila mtu atajitambua. Ni pointi ambazo kiakili ukisikia kwa mara ya kwanza unaweza ukafikiri kwamba ni kitu cha kawaida sana, lakini kadri utakavyozidi kusikiliza utakumbuka kwamba si kitu cha kawaida. Kwa mfano, pointi ya kwanza, kukumbuka wasiojiweza na kuwajali. Kukumbuka wasiojiweza na kuwajali, ambapo kwa wasiojiweza tunakumbuka kuna makundi matatu au mawili makubwa ambayo tunapaswa kuyakumbuka. Kundi la kwanza yatima, kundi la pili wajane, na kundi la tatu wazee. Mengine yanayoongezeka sasa ni wadhaifu kimwili, yani wagonjwa ama walemavu, ambapo sasa wadhaifu kimwili ama wagonjwa na walemavu wa viungo, mfano halisi Bwana Yesu alituonyesha kulingana na nguvu za mbinguni kwamba hawa wanaweza kuombewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na wakapona wakarudia kuwa na afya. Na pia kuna uwezekano wa kuwaombea viwete wakasimama, vipofu wakaona, viziwi wakasikia na mabubu wakasema. Kwa maana hata hivyo maandiko yanasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Ninapowahubiri wanyenyekevu habari njema, maana yake wale wanaopaswa, maana yake wale waliosimama tayari kusikia habari njema, wale ambao tayari wana kiu ya neno. Mafuta yako juu ya kila mtumishi kwa ajili ya hilo, lakini kuwaweka huru waliosetwa wafunguliwe, walioteswa wawe huru, vipofu wapate kuona, viziwi wapate kuona. Waliosetwa ni watu gani? Ni watu waliokataliwa. Waliosetwa ni watu waliokataliwa. Walemavu wengi wa viungo wamekataliwa, lakini pia kuna ulemavu wa kiroho, kulingana na kwamba adui ana uwezo wa kuleta udhaifu rohoni, mtu akajizania kwamba ni mzima, kumbe siku nyingi alishafanywa kilema. Kwa maana hiyo unakuta kuna eneo ni ngumu mtu kuvuka, kuna mazingira ni ngumu mtu kufaulu, kwa sababu rohoni amefanywa kilema. Hawa kwa nje wanakutwa na roho ya kukataliwa, maana yake wanatengwa. Sasa Yesu anataka kuwaweka huru waliosetwa wakawa huru kupitia watumishi wake, waliofungwa wakafunguliwe, kwa kuwa wamefungwa na nguvu za giza, wanawekwa huru kwa kupitia watumishi wake. Aha, kumbe mtumishi wa Mungu yeyote mafuta hayo yapo juu yake. Sawa. Lakini pia mtumishi wa Mungu yeyote ana mafuta mengine, mafuta ya kuleta maongezeko kwenye maisha ya watu. Na baada ya hao watu kupata maongezeko na maisha ya amani na furaha, mtumishi wa Mungu ni kama koki ya Mungu. Mtumishi wa Mungu ni kama control ya baraka za Mungu juu ya watoto wa Mungu. Kwa maana hiyo, tunapoongea hapa sasa hivi, Maana yake kile kitu ambacho ameachilia Mungu ndani yangu kikipenya mpaka kwako unapata maji safi. Maana amesema mito ya maji safi itatoka ndani yetu. Maana yake ni kwamba haya ninayokueleza sasa si ya kwangu, isipokuwa ni kwa uweza wake aliyofanya mito ya maji safi itoke ndani yangu. Kinachotakiwa ni kitu gani? Ufanye connection. Unapo connect hichi ninachokuambia na maisha yako direct, unaona maongezeko yanakuja kutokea kwenye maisha yako. Jina la Bwana Yesu litukuzwe sana. Pointi ya kwanza ndiyo hivyo, kukumbuka wasiojiweza na kuwajali, ambapo tumetaja haya makundi mawili makubwa sana, yatima na wajane, lakini katikati yao kuna wazee. Kwa hiyo haya matatu ni makubwa, lakini kuna yanayofuata, walemavu na wagonjwa. Sawa, hayo yote tunayakusanya hapa, lakini leo tutaona haya ambayo yameitwa dini iliyo njema, haya ambayo Mungu ameyanena kwa nguvu sana kupitia maandiko. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1 ule mstari wa 26 na 27, maandiko yanasema dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hiyo ndiyo dini iliyo njema mbele za Mungu, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Maana yake ni nini? Kujilinda na dunia pasipo mawaa, maana yake watu wengi wanapoona dunia imewazonga wanatafuta ulinzi, haswa ulinzi wa fedha, ulinzi wa mafanikio, lakini wanatafuta kwa njia nyingine zisizostahili. Wanapotafuta kwa njia nyingine zisizostahili, maana yake wanatafuta kujilinda na dunia, lakini kwa kutenda ubaya. Wanafikiri wanajilinda, kumbe ndio wanaenda kabisa kwenye giza. Mwingine atauza mwili wa kwake, mwingine ataenda kwa waganga, atamwabudu shetani, mwingine ataingia kwenye magrupu yasiyofaa. Sasa tumeshaongelea habari ya kuuza mwili. Ndio leo unaona kuna jopo lingine limeibuka la kusagana na ushoga, kwamba mtu amepata habari kwamba hayo magrupu yanagawa pesa, anaamua kumwacha Mungu, anaingia huko, anafanya uharibifu wa kila namna, lakini anakumbuka kwamba tayari amefunga mlango wa rehema kwenye maisha yake, na ni kitu kibaya sana. Na ndio maana tutalikemea hilo mpaka Kristo atusaidie, lakini Kristo akubadilishe na akubadilishie ndugu zako. Asante sana. Na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Lakini dini safi ndiyo hii, imebeba mambo matatu: yatima na wajane na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Sasa ikiwa hii ndiyo dini iliyo safi, tunang'ang'ana na dini hizi. Je, tumeona zina matunda ya Mungu aliye hai? Kwa sababu tutawajua kwa matunda yao. Siku ya leo tunafundishana neno la Mungu, lakini kulihubiri neno tuchukulie kwamba siku ya leo limeonekana la kawaida sana, lakini kinachomsaidia anayeitwa mtumishi wa Mungu, matunda yanayozaliwa na kile anachokifanya. Na ndiyo maana adui huwa anapita kwa mbele, akiona huyu mtumishi atazaa matunda mazuri, huyu mtu kwenye biashara yake atazaa matunda mazuri, huyu mtu kwenye elimu yake atazaa matunda mazuri. Adui ana tabia ya kucrossing mbele yake. Ikiwa ni kwenye biashara, anamletea kijana ama anamletea binti ambaye yeye shetani amemgonga muhuri wake. Kwa hiyo anakuja ili akuingize kwenye uzinzi na uasherati, mwisho na wewe ugongwe muhuri wa kuzimu, alafu muache Mungu. Kwenye mahusiano vivyo hivyo, kwenye utumishi vivyo hivyo. Na ndiyo maana tunaona mbinu kubwa na silaha kubwa ambayo kuzimu inaitumia kuharibu makanisa siku ya leo ni nguvu ya mama wa makahaba na pesa. Ndivyo vinavyotumika kuondoa ule utu ama ule utukufu wa Mungu ndani ya watu. Yaani hili neno la mwisho, kujilinda na dunia pasipo mawaa. Sasa ukisema ninaenda kwa yatima, ninaenda kwa wajane, mimi huwa nakumbuka yatima, mimi huwa nakumbuka wajane, la ili tu kwamba Mungu akuone, anaweza kukuona. Lakini kumbuka kwamba hapa amesema kumbuka kujilinda na dunia pasipo mawaa. Unaweza ukatenda viwili, hichi kimoja ukakisahau. Na mwingine anaweza kutafuta kujilinda na dunia ili ya kwamba asitende mawaa, lakini akajikuta amekuwa mbinafsi, amewasahau yatima na wajane. Ni kweli kila siku tunaongea kwamba hata kama umesikia kwamba wale ombaomba au watoto mtaani wanatumika na makundi ya watu, wanalogwa ili waje kuombaomba mtaani na wanapoomba ukiwapatia wanatumika kukuloga. Aha, Kiswahili rahisi wenyewe wanasema chuma ulete. Basi usidhubutu kuongea, nyamaza. Kama hauwezi kumpa, acha. Mara nyingi Mungu alinitengenezea tabia hii. Kama nimekuwa na hofu ya kutokuwapa pesa, na wanunulia chakula wale. Na kama nina hofu ndani yangu, basi siongei, namwambia sina, aondoke, ili niwe na amani kuliko nikaongeza neno. Lakini siku inayotokea, nenda kwenye kusanyiko la yatima, tafuta kusanyiko ambalo liko sahihi, na kama ni sadaka ukimwomba Mungu atakuelekeza mahali sahihi pa kwenda kutoa. Hapo sasa utakuwa umetengeneza mfumo wa kukuingiza mbinguni, na baada ya kuingia usiwe na mashaka mbele ya kiti cha hukumu, kwa sababu hii ndiyo dini ambayo Mungu anaitambua. Hii hapa ndiyo dini ambayo Mungu anaitambua. Sawa, labda tuone habari ya wajane. Habari ya wajane, wajane ambao Mungu anataka wasaidiwe, maana duniani humu kuna lawama nyingi, lakini kuna eneo ambalo Mungu ameongea habari ya wajane. Ameongea vitu vizuri tu, si kwa ubaya. Timotheo wa kwanza ule mlango wa 5 ule mstari wa 9 mpaka wa 16, maandiko yanasema, mjane asiandikwe isipokuwa umri wake amepata miaka 60, naye amekuwa mke wa mume mmoja, naye ameshuhudiwa kwa matendo mema. Naye ameshuhudiwa kwa matendo mema. Ikiwa amelea watoto, ikiwa amekaribisha wageni, ikiwa amewaosha watakatifu miguu, ikiwa amewasaidia wateswao, ikiwa amefuata kwa bidii kila tendo jema. Bali wajane walio vijana ukatae kuwaandika hao, maana wakizidiwa na tamaa kinyume cha Kristo wataka kuolewa, nao wanahukumu kwa kuwa wameiacha imani yao ya kwanza. Maana yake watahukumiwa. Sawa. Lakini 13 anasema tena, pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi na wadadisi, wakinena maneno yasiyowapasa. Basi napenda wajane ambao si wazee waolewe, wazae watoto, watawale na madaraka ya nyumbani, ili wasimpe adui nafasi ya kulaumu, kwa maana wengine wamekwisha kugeuka na kumfuata Shetani. Mwanamke aaminie akiwa ana wajane na wasaidie mwenyewe, kanisa lisilemewe, ili liwasaidie wale walio wajane kweli kweli. Kwa maana hiyo, unaona hata nafasi ya kukutana na hawa wajane amepewa mwanamke anayeamini mbele za Mungu aliye hai. Maana yake mwanamke mchaji amepewa nafasi ya kutembelea hawa wajane ambao wakati mwingine wanakuwa kama bado hawajafikisha hiyo miaka 60. Wakati huo mzee Paulo aliona jambo hili kwamba linakuwa changamoto. Kwa maana hiyo ni eneo la kujichunga pia, akiwa ni mwanaume anafuatilia hawa Maana akiwafuatilia hawa ni rahisi kuanguka. Na ndiyo maana maandiko yanasema habari ya mwanamke aaminie akiwa na wajane, yeye ndiye atumike kuwasaidia ili kanisa lisilemewe, lenyewe lifanye kazi ya kuwasaidia wale walio wajane kweli kweli. Lakini wajane wanaoongelewa hapa ni wapi? Wenye umri wa miaka 60 ndio wanaopaswa kuandikwa kwenye kitabu cha msaada wa kanisa, kwa sababu hawa ambao hawajafikisha umri wa miaka 60 wana uwezo wa kuamka, miili yao ikiwaka tamaa, wana uwezo wa kuanza tena kutafuta vitu vingine, na mwisho tutawatazama kama watu wa kuisafisha miguu ya watakatifu wa Mungu, kumbe wanachafua miguu ya watakatifu wa Mungu. Kwa maana hiyo ni eneo ambalo Mungu amependa tuliangalie pia, lina nafasi kwenye maisha yetu kihuduma, lakini kimaisha na baraka zitakazoachiliwa na Mungu kwa ajili yetu. Maana maandiko yanaturuhusu kuwahurumia wahitaji. Maandiko yanaturuhusu kuwahurumia wenye shida, ili ya kwamba tumkopeshe Mungu wakati wa shida vitandani mwetu, wakati wa shida kulingana na maisha ya kwetu, Mungu hatatusahau, maana tulimkopesha kupitia watu hawa. Sasa hapa hatuna lengo ya kwamba kuleta uharibifu na utengano ndani ya kanisa, bali tuna maana ya kwamba ile tahadhari ambayo maandiko yametuagiza ili kutenda vyema zaidi mbele za Mungu. Kwa sababu mtumishi huyu alivyokuwa anaongea alikuwa anapokea kutoka kwa Mungu, na ndiyo maana Mungu akakubali yaandikwe kwenye kitabu hichi kitakatifu. Maana wengine wamezoea kusema huyo sio Mungu, huyo ni mtumishi fulani. Lakini sasa inawezaje kuwa mtumishi fulani alafu isiwe ni Mungu? Kwani Mungu alivyomuona hakujua kwamba anamtumia? Maana yake aliandika mtumishi fulani, na ndio maana imeitwa Biblia. Maana yake neno la Mungu kupitia huyo mtumishi. Na ndio maana naenda kinyume sana na yale mahubiri ambayo nasikia. Mtu anaona Biblia imeonya kitu, anasema huwa hayo ni mapokeo tu, alikuwa anahubiri hivi. Sasa kama alikuwa anahubiri hivyo, Mungu alimruhusu ya nini liwe andiko na liwe neno la kwake? Yote ni Biblia. Kwa maana hiyo Mungu alikuwa na makusudi, na ndio maana ikawa Biblia na tukawa tunaisoma ili kujua anachokitaka Mungu, na ndicho hichi tumejifunza siku ya leo. Lakini pia tunaweza kuona kipengele kingine hiki cha wazee. Timotheo wa kwanza 5:17 mpaka 20, maandiko yanasema wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahimili heshima maradufu, hasa wao wajitabishao kwa kudhubutu na kufundisha. Hasa wao wajitabishao kwa kudhubutu na kufundisha. Maana yake wazee wanaoongelewa hapa, unaona ni wazee kweli kweli. Hapa unaweza kusema walikuwa ni viongozi ama wazee wa kanisa wakati ule, lakini wazee wanaoongelewa hapa, mpaka unaona neno kwa kudhubutu, maana yake ni wazee kweli kweli, lakini ambao bado ndani yao wana kiu ya kufanya wema mbele za Mungu. Hawa wazee ndani ya kanisa waheshimiwe maradufu. Lakini sivyo tu, hata kwenye jamii waheshimiwe maradufu. Lakini ameanza kwa kusema wazee watawalao vyema. Kuna kitu hapa. Mara nyingi sana kuna watu wanatoa misaada ya kulenga yatima, ya kulenga mjane, ya kulenga mzee, lakini anapotoa ananung'unika, hajaona baraka za Mungu. Unapoenda kutoa fungu la kumi kanisani, unajua Mungu ndiye aliyeagiza fungu la kumi, lakini unakumbuka waliokutana wawili, maandiko yanatuonyesha habari ya fungu la kumi walikuwa ni watu wa design gani? Wote wawili walikuwa ni wachaji wa kiroho tena sana. Bwana Yesu na Abrahamu, Bwana Yesu na Ibrahimu, ama Mungu na Ibrahimu. Mzee Melkizedeki, unaona maandiko yanamtaja kama mfalme aliyekuwa kuhani mwaminifu. Maana yake Mungu alichukua nafasi ndani yake kikamilifu. Lakini Ibrahimu unaona anaitwa baba wa imani. Maana yake anayeamini Na anayeaminiwa ni kitu kimoja katika utakatifu. Sasa wewe unaenda mahali uko na utakatifu alafu unatoa sadaka gizani, maana yake utapokea giza, hautapokea nuru. Sasa sisemi tusisaidie watu, ila tu kulingana na kipengele hiki naomba tuweke vizuri kwenye ufahamu, si kwamba tuwatenge watu, hapana. Kwenye ufahamu tuweke vizuri. Anasema wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahimili heshima maradufu. Lakini anasema wanawake kuanzia umri wa miaka 60. Lakini unaona sifa za wanawake zinakuja kujifunua anapoanza kutajwa mwanamke ambaye mjane ambaye hajafikisha umri wa miaka 60 anaweza kuwa na tabia gani? Anaweza kuwa na sifa gani? Alafu hizo sifa zinaletaje athari ndani ya kanisa? Kwa maana hiyo hizi sifa zinavyotajwa sasa, hayo madhara sasa ndipo unakuja kuona huyu wa miaka 60 alipaswa kupokelewa akiwa na sifa za namna gani. Ukikutana naye huyo, hata kama ni mmoja, utaona matunda kwenye maisha yako. Ukikutana na mzee huyo, hata kama ni mmoja, utaona matunda kwenye maisha yako. Sasa hatusemi watu wasisaidiwe, lakini je, leo umetoka na sadaka yako, una amani ya kusaidia. Adui alivyo mbaya, anaikamata miguu yako, fahamu zako, na kuongoza kwa mtu ambaye ni giza. Maana yake kwa mtu anayemtumia yeye. Kwa maana hiyo, ukitoka pale unatoka na giza badala ya nuru. Ni vitu tu ambavyo kwenye ufahamu wetu tunapaswa kuwa navyo, kwa sababu pia si kwa uwezo wetu tunayaweza haya, isipokuwa kwa uwezo wa Mungu Baba. Na ndiyo maana ni kweli kabisa kwenye kutoa msaada hatupaswi kuchagua sana, lakini pia ni vizuri kama Mungu atakuwa anasema na sisi, ili tunapoenda kutoa msaada tuwe tayari Mungu ametusemesha. Asante sana. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, kumkiri Kristo. Pointi ya kwanza, kukumbuka wasiojiweza na kuwajali. Lakini pointi ya pili, kumkiri Kristo. Hizi ni ngazi za kutuingiza tupite kwenye lango la ufalme wa mbinguni. Kumkiri Kristo. Usoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 4:2-3, maandiko yanasema, katika hili mwamjua Roho wa Mungu, kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Kila roho inayokiri kwamba Kristo Yesu amekuja katika mwili kutokana na Mungu iko sahihi. Lakini roho yoyote isiyomkiri Kristo, roho yoyote isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Tutakuja kujifunza somo lingine juu ya majina haya. Roho yoyote isiyomkiri Kristo Yesu haitokani na Mungu. Kwa maana hiyo, hata siku ya leo, ili mtu apate kuingia pale, lazima ajifunze kumkiri Kristo. Sio tu kuamini, akumbuke kumkiri. Maana yake katika kumkiri unathibitisha nje na ndani. Kwa maana hiyo, katika kumkiri unathibitisha. Mwanadamu anaweza kujiona yuko mwenyewe mahali, lakini ulimwengu wa roho hayupo peke yake. Anapomkiri Kristo, kuna jambo linatokea, wokovu ndani yake, maana Kristo ndio ukombozi wa mwanadamu. Na ndio maana roho isiyomkiri Yesu, maana yake ni roho inayoondoa uzima ndani ya watu. Roho inayomkiri Yesu Kristo ni roho inayoleta uzima, ukombozi kwenye maisha ya watu. Roho isiyomkiri Bwana Yesu ni roho inayotumika kuondoa uzima ndani ya watu. Roho inayomkiri Bwana Yesu ni roho inayotumika kuleta uzima na ukombozi kwenye maisha ya wanadamu. Na tunapoongelea habari ya kumkiri Kristo, maana yake tunadumu kwenye imani.
Sio kumkiri Kristo kwa mazoea, bali kumkiri katika imani na kicho cha Mungu aliye hai. Kwa hiyo kumkiri Kristo maana yake kumwamini. Na ndio maana wapo wengi leo wanakiri jina la Kristo lakini hawamwamini. Kwa hiyo wanaabudu miungu mingine lakini wanamkiri Kristo. Kumbe wanamkiri kwa vinywa vyao, lakini mioyoni mwao hawana huyo Kristo. Mioyoni mwao, ndani yao wana Mungu mwingine kabisa, wanamwabudu huyo. Unajifunza kwa kupitia mstari huo sasa kwamba lazima tujifunze kumkiri Kristo tena hata mbele ya watu. Ndiyo maana maandiko yanasema anayeshindwa kumkiri mbele za watu, ama ukiogopa kumkiri mbele za watu, hata yeye ataogopa kukukiri mbele ya Baba yake na malaika zake. Kwa hiyo ili ya kwamba Kristo naye akakukiri siku za mwisho, na wewe utafute kumkiri siku ya leo. Kumkiri Kristo maana yake kueleza habari zake. Kumkiri Kristo maana yake kuwaeleza watu kuhusu Kristo, kuwakumbusha watu kuhusu habari za ufalme wa mbinguni, kumpenda, kumkumbatia mbele za watu wajue kabisa wewe ni Mkristo. Na ndio maana umeona roho ya mpinga Kristo iko hapa, kwamba itazuia watu kumkiri Kristo ili ya kwamba wamkiri Mungu mwingine. Itazuia watu kumtangaza Kristo ili ya kwamba wamtangaze Mungu mwingine. Itazuia watu kumkiri Kristo ili ya kwamba wamwabudu Mungu mwingine. Kwa maana hiyo, kumkiri Kristo, tunaposema habari ya kumkiri, tumkiri kwa mabano. Andiko hili linaongelea kumkiri kwa mabano. Unamkiri kumtangaza kwenye maisha yako, lakini unamkiri kutangazia wengine wafunguke. Ndio maana ukitaka kuliona hili sasa vizuri, ikiwa ni kwako wewe binafsi, utasoma kile kitabu cha Warumi 10:9 ambacho chenyewe kinasema kwamba unapomkiri Yesu kwa kinywa chako, sawa, tutasoma 10:9 ambalo linasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana hiyo, wokovu wa mwanadamu unatokea hapa unapomkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na Mungu alimfufua kutoka wafu, wokovu upo kwako. Kwa maana adui anawazuia watu kumkiri Kristo ili wasiupate wokovu. Tunaweza kutoa mfano rahisi kabisa. Unaweza kuwa umesikia mifano kama hii mara nyingi sana. Mtu anakuambia gari lilikuwa lipinduke, nilivyotamka Yesu alikupinduka. Ni kama tulikuwa tupate ajali, nilivyotamka jina la Yesu nikapata uzima. Mtu anakuambia nilikuwa nipate tatizo hili, nilipotamka jina la Yesu nikapata uzima. Maana yake wakati mtu ana tatizo huwa anatamka kitu kilichoko ndani ya imani yake kabisa ili apate msaada. Kwa maana hiyo anakuwa katika kuamini asilimia zote, wala sio mzaha. Kwa maana hiyo ni rahisi kupata msaada na kuona uweza wa ukombozi wa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yetu, na kuona uweza na nguvu ya ukombozi iliyo ndani ya jina la Yesu Kristo kwenye maisha yetu. Kwa maana hiyo unapomkiri na kuamini kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, tunaupata wokovu. Sasa wokovu hatima yake sio hapa duniani. Hatima ya wokovu ni kuingia kwenye lango la mbinguni. Kwa maana hiyo, kwenye kumkiri Kristo lazima tujifunze hapo. Unamkiri wewe binafsi, ukieleza mazingira kwamba mimi ni Mkristo na Yesu anasema hapa, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana yake unaamini ndani yako, alafu unamkiri, ndipo unaopata wokovu wewe binafsi. Lakini unapokuwa katikati ya makusanyiko, uwaaminishe watu, uonyeshe kile kilichoko ndani yako kulingana na ulivyoamini, alafu na wao waweze kumpokea, alafu na wao wauone wokovu. Ndiyo namna pekee ya kumsifu Yesu Kristo Na mengine zaidi atakusaidia Roho Mtakatifu. Lakini pointi ya tatu, matoleo ama sadaka za kwetu. Hapa kwenye matoleo ni mahali ambapo panasumbua mioyo ya watu, kwa sababu pia ni mahali ambapo wamejeruhiwa, hasa nyakati za mwisho. Lakini mahali ambapo pia tunapaswa tupajali na tupakumbuke sana kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu anajua aliweka nini mahali hapa. Na ndiyo maana mtumishi wa Mungu huyu alikuwa anatufundisha kitu kupitia kile kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili ile sura ya 9 ule mstari wa 5 na wa 8, maandiko yanasema, basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mlioahidi tangu zamani, ili iwe tayari, na hivi iwe kama kipawa, wala si kitu kitolewacho kwa unyimivu. Sawa, maana yake matoleo yasiwe kwa namna ya uchoyo, matoleo yasiwe kwa namna ya kushurutishwa, matoleo yasiwe kwa namna hiyo ya kulazimishwa, unyimivu, hapana, bali matoleo yawe kwa namna ya karama, kwamba iwe ni sehemu yako, kana kwamba ni karama yako kutoa. Lakini unatoaje? Lazima pia tusikilize ndani. Hakuna karama ambayo Mungu ameiweka ndani ya mtu ikawa mbali na Roho Mtakatifu hata siku moja. Hata siku moja. Lazima iwe karibu na Roho Mtakatifu. Yeye atakuona. Roho Mtakatifu anajua kila mtu alivyo. Roho Mtakatifu anajua kila mtu alivyo, na akijua utachukia ukitoa sadaka yako, huwa hakupi amani. Akijua utafurahia kutoa sadaka yako, anakupa amani. Kwa kuwa anajua moyo wa kila mtu, akiuona moyo wako ni moyo ambao una utafiti mwingi sana, ambao wakati mwingine hauna maana mbele zake, hakupi amani ya kutoa sadaka. Akiona ya kwamba hatima ya kwako imebebwa na vitu kama hivyo, anakupa amani kubwa ili uvuke. Akiona wewe ni mtu ambaye eneo hilo umebeba uchungu mwingi, anaweza asikuruhusu, maana sadaka ile itakudhuru. Matoleo. Sasa anaendelea kwa kusema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Maana yake isiwe kwa unyimivu, bali iwe kama kipawa cha kwako. Lakini anayepanda haba atavuna haba, anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Anaendelea kwa kusema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwamba ukipanda haba ama kwa unyimivu utapokea kwa unyimivu, ukipanda kwa ukarimu utapokea kwa ukarimu. Lakini anasema Mungu anapenda kila mtu atoe kama alivyokusudia ndani yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kubwa mno ya kwamba Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mungu hapendi mtu anayetoa kwa moyo wa huzuni. Ukitoa kwa moyo wa huzuni utapokea kwa namna ya huzuni. Ukitoa kwa moyo wa ukunjufu utapokea kwa namna ya ukunjufu. Kwa maana hiyo, hili nalo ni eneo ambalo tunapaswa kuliona. Ili mtu afurahie maisha yake hapa duniani, anategemea baraka kutoka kwa Mungu. Ili mtu awekeze hazina yake vizuri huko juu mbinguni, akienda akute hazina imewekwa vizuri, hailiwi na nondo na kutu ama wezi hawakuinyemelea. Maana yake hiyo hazina alianza kuitengeneza hapa duniani. Kwa maana hiyo, unaona, na hapa anaongelea mstari ule wa 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Maana yake sasa maisha ya kwetu yatatupa kuenenda katika matendo mema, lakini ikiwa tunatoa kwa unyimivu, tunatoa katika hali ya huzuni, maana yake hatutapokea vikamilifu, tutapokea kwa mazingira yale yale duni.
Kulingana na kile tulichopanda mbele zake. Na mwisho wa siku unaona tutashindwa kuwa na matendo mema kwa sababu hatutakuwa watimilifu. Na unajua tukikosa matendo mema tukaukosa utimilifu, ni ngumu kuurithi ufalme wa mbinguni. Asante sana. Lakini pia hapa kwenye matoleo ziko sadaka za aina nyingi. Aina ya kwanza, dhabihu. Dhabihu tunaweza tukaiweka kwenye malimbuko ama tunda la mwanzo. Maana yake dhabihu, kujitoa wewe kama sehemu ya kwanza mbele za Mungu. Baba, nimejitoa kwako. Ukijitoa wewe, maana yake vitu vyako vyote utavitoa kwake, kwa kuwa umekubali kujidhabihu kwake. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili pale utaona anasema tuitoe miili yetu mbele zake kuwa dhabihu, maana ndiyo ibada njema ambayo Mungu anaitaka. Tukiitoa miili yetu mbele za Mungu kuwa dhabihu kwake, hiyo ndiyo ibada ambayo Mungu anaipenda. Tukishajitoa namna hiyo, maana yake vitu vingine vyote tutakuwa huru kumpa Mungu. Sawa. Lakini pia unaona habari ya fungu la kumi. Hizi zote ni sadaka, ni matoleo ambayo yanatulazimu mbele za Mungu tuweze kutoa. Ukisoma kile kitabu cha Warumi 12 unaweza kujifunza kitu. Warumi 12 anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ndiyo ibada. Kule mwanzo tuliona ndiyo dini safi mbele za Mungu, lakini hapa tunaona ibada njema, ibada yenye maana mbele za Mungu ni kudhabihu mwili wako. Lakini pia ukienda kusoma kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 14:18 mpaka 20, inasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Akampa fungu la kumi la vitu vyote. Kwa maana hiyo, mpaka siku ya leo unaona, ili Mungu awe ana dhamana kwenye chochote ulicho nacho, kiwe kimetolewa fungu la kumi. Na ndiyo maana ili ya kwamba tuweze kushinda hili, mtu akumbuke kwamba hapa tumeongelea malimbuko. Una kazi ya kwako, mshahara wa kwanza ni wa Mungu. Hiyo kazi tayari umeipeleka kwa Mungu, basi Mungu atakutetea kila siku katika nafasi hiyo. Lakini unaendelea kupokea mshahara, lazima kuna 10%. Ile 10% lazima utaichukua, ni ya Mungu. Hii inampa Mungu kuzidi kukuletea mikate ya kila siku. Inampa Mungu kuzidi kuwaweka adui zako chini yako kila siku. Maana yake hii unamkumbusha nayo Mungu habari ya yale malimbuko ulitoa siku ile. Unamkumbusha nayo Mungu habari ya zile ahadi alizokuahidi. Atapiga adui zako na kuwaweka chini ya miguu yako, lakini ataleta mkate wa kila siku kwako. Kwa hiyo hautakaukiwa wewe, hautaona kiu wewe, hautaona tabu wewe. Na ndiyo maana pale kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili tumejifunza kwa kila tendo jema neema ya Mungu itakufuatilia na kukusaidia. Sasa unaona hapa habari ya kujidhabihu na habari ya fungu la kumi. Kumbuka, ukishindwa kuyatoa haya, adui zako watakusonga, utarudi kwenye manunguniko na matukano, malalamiko na uharibifu utakusonga. Mwisho wa siku utamwacha Mungu, mbingu hautaona.
Utarudi kwenye njaa, maisha ya dhiki na taabu, uchi. Mwisho wa siku mbingu unaweza usizione, kwa sababu utarudi kwenye matukano na majuto na kulitukana jina la Mungu aliye hai. Na usipotoa mahali sahihi, utarudi kumtukana Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye akuongoze mahali pa kwenda kutoa sadaka hizi, hapo ambapo utaenda kumwabudu kila siku na sio kutangatanga kama leo ilivyo. Changamoto za siku ya leo zinawafanya watu watangetange, lakini ukweli ni kwamba basi umeona umetanga, tulia kwanza, muulize Mungu akusaidie. Ukipata kwenye utulivu, tulia pale, Mungu atakusaidia. Sasa ile kabla mtu hajatulia amekwisha kunyenyuka, kabla hajatulia amekwisha kunyenyuka. Kwa maana hiyo utafika mahali pa kutanga na mwisho hautajua njia sahihi ya Mungu kukusaidia, njia sahihi ya Mungu kukusaidia. Asante sana. Kile nilichopewa na Mungu juu ya maisha tuliyopewa haya na maisha tunayoenda kuishi juu mbinguni. Kwa hiyo kusudi la Mungu lisibadilishwe na mwanadamu, isipokuwa limebadilishwa na Mungu.